Kama kuna kitu sijaweka sawa.
Hamjambo, habari zenu? Na wasalimu usiku na jioni na mchana. Nasema asante kwa ajili ya siku hii ya leo na hii jioni. Moyo wangu nambariki Mungu. Asante kwa kujoin mimi katika lugha hii ya Kiswahili, Dr. Wilson Channel. Nimewawekea mahubiri ya crusade, mafundisho na pia maombi ambao tulifanya jana, tulistream live. Nashukuru kwa wale ambao mnatazama, naamini kwamba ilikuwa ya baraka. Mungu alitujalia, anga ilikubali, na ilikuwa ni siku ya kwanza, haikosi matatizo, lakini tunaamini ya kwamba kama leo bado anga itakubali, itakuwa njema zaidi. Kwa hivyo nawakaribisha, tutaenda live pia Bwana akikubali. Stima ilitusumbua, lakini tulianza vizuri generally. Tunamshukuru Mungu. Kama kawaida, wale watazamaji wa channel hii, tena nina jambo la kuwabariki alasiri ya leo. Nawaletea mafundisho yanayohusu afya, na leo nitaongea jinsi maji moto, maji ambayo ni warm, yanaweza kuwa ya baraka na faida zaidi kuliko maji yaliyo baridi. Kunywa glasi 4 za maji yasiyo baridi. Tumia glasi 4 ya maji isiyo baridi kila asubuhi. Kuamka asubuhi na mapema utumie, kwa sababu ina faida pakubwa. Maji baridi ina matatizo mengi na nitakuja fundisha hapa. Na maji warm peke yake inaweza kutatua matatizo mengi sana katika sehemu ya afya, mambo ya mwilini. Unafahamu kwamba ijapokuwa tunajenga sana mtu wa rohoni na hatujali pengine mtu wa mwilini, lakini mtu wa mwilini pia ni muhimu kujaliwa, kwa sababu ndiye anayebeba mtu wa rohoni. Kama mtu wa mwilini anaharibiwa, mtu wa rohoni huwa anaondoka, anakosa mahali pa kukaa. Ni mwili unaopeana legal right ya roho kuendelea kukaa ndani, maana it is illegal kuwa na roho duniani bila mwili. Na ikiwa basi mwili ndio unasababisha roho ipate legal right ya kutembea hapa, basi pia mwili ni vizuri kutunza. Na ndio maana nakuja mfundisho hili liweze kuwasaidia wengi. Utahitaji mambo mengi, utahitaji tu maji ambayo yamechemshwa na usiyaache yakawa baridi vile, yawe katika kadri ambayo tunasema warm, warm water. Sasa yako mambo ambayo unaweza kutatua. Mambo haya nimeandika katika lugha ya Kimombo, lakini wale mnaojua mtaweza kuyachambua. Kitu ya kwanza ni migraine. Migraine ni kitu ambao migraine ni kitu ambao inaweza tatuliwa ukitumia maji glasi. Unakunywa glasi 4 warm kila asubuhi, naelewa. Inaweza tatua mambo ya high blood pressure, mambo ya low blood pressure, mambo ya viungo joints, mambo ya kuongezeka na kupungua kwa mdundo wa moyo. Kuna wakati unakuta moyo unadunda haraka haraka au moyo unadunda polepole. Hiyo kutumia maji hiyo inaweza kutatua hiyo. Mambo ya kifafa, magonjwa kama ya kifafa, hiyo magonjwa kama kukohoa, hiyo pia mwili kukosa utulivu. Unaona wakati mwingine mwili wako unakosa utulivu, hiyo pia inaweza kukusaidia. Mambo ya asima inaweza kutatua hiyo. Kuwa na stress inaweza kukusaidia. Mambo ya magonjwa ambayo yanahusika na uterus na bladder, Inaweza kutatua hiyo magonjwa ya tumbo, kukosa appetite ya chakula, kila maana ya matatizo ambayo inahusu macho, masikio na koo, hapa throat, mambo ya kuumwa na kichwa bila kupungua, maji yaliyo moto ama warm yanaweza kukusaidia. Sasa utatumiaje? Utatumiaje? Amka asubuhi na mapema. Amka asubuhi na mapema, chukua glasi 4 kama vile nilisema. Chukua glasi 4 za maji warm kabla hujakula chochote. Ukunywe glasi 4. Alafu ungojee dakika 45 ndio uanze kula kitu. Umenielewa? Uamka asubuhi na mapema, uchukue glasi 4 za warm water ukunywe, alafu ngojee dakika 45 ndio uanze kukula kitu. Itakuwa ni ngumu kwa wengi, lakini unaweza kujikaza ukajaribu, ukapata mwelekeo, ukapata kufaidika na hili. Kwa hivyo kuna diabetes ambayo inaweza kusaidia kutatua. Hiyo itachukua siku 30, itakuwa hauna hilo tatizo tena. Magonjwa kama ya damu, ya blood pressure, ni kama siku 30 itakuwa hakuna. Yaani unaitumia kila asubuhi vile nimeelezea, kwa siku 30 hiyo tatizo itakuwa hakuna. Kuumwa matatizo ya tumbo itakuwa hiyo ni siku 10 tu, hauna hiyo shida tena. Matatizo ya tumbo, mambo ya kansa. Kansa, ikiwa una tatizo la kansa, mwamini Mungu kwa kile nakueleza. Fanya hiyo taratibu nimekuambia kwa miezi 9. Hiyo tatizo ya kansa hakuna. Wale ambao mna matatizo ya viungo, whitening vein, mambo hayo inatatuliwa kwa miezi 6. Low appetite ni siku 10. Uterus na related diseases kama hizo zinakuwa ni siku 10 tu, utakuwa uko sawa. Kutokwa damu katika mapua au masikio ama kuwa na tatizo la throat, hiyo itakuchukua siku 15, utakuwa sawa. Alafu kuna headache, kuumwa na kichwa na mambo ya migraine, ile nilisema, hiyo ni siku 3 peke yake. Magonjwa ya moyo ukitumia vile vile kwa siku 30 utakuwa uko free. Cholesterol ni miezi 4, na continuous epilepsy na mambo ya ukoma paralytic, hiyo ni miezi 9. Alafu mambo ya asima fanya vile kwa miezi 4 peke yake, ukifuata vile nimesema, utaona mabadiliko makubwa, utaona afya yako imerudi na utakuwa salama. Asante kwa kunisikiliza. Hii video itakupa faida, itumie na utaona mabadiliko. Mtukuze Mungu.